Si unaona mzee Ngundu? Mi nilikwambia tu kwa hawa ni wauni. Sema wamevaa kanzu kama kuwastiri, kuficha maovu yao. Yaani hawa ni wauni. Si unaona hata kufunga hawajafunga. Si umelisikia hili nao linakwambia toka lilivyokula miogo asubuhi mitatu halijashiba sijui, linafikiria hapa ndo sehemu ya kushiba. Yaani nyie leo mmeakanyaga humu. Hamtoki. Mke wangu, hebu kakae mlangoni pale. Yaani leo hatoki mtu humu ndani. Mpaka tuhakikishe tunawafundisha adabu. Inaonekana hii ndio tabia yao. Tukiwaachia watazoea, watatuharibia vijana wengine. Kakae mlangoni pale, funga mlango.
Mimi wangu nipo tayari, yaani huku nipo kamili gado. Kuhusu mlango nishafunga. Kama mpo tayari mnahitaji kuwatembezea dozi, watembezeeni mpaka akili ziwakae sawa. Yaani kumbe hao ni makobe. Nimeongeza idadi ya futari, nikajua ni maamuma wazuri, kumbe ni makobe, afu tena ni wauni. Wapigeni mme wangu hadi akili ziwakae sawa.
Oya Kizibo, unajua jambo mwanangu hapo sile nataka tupinge. Sina muona ile Bakari Nondo na bakola kabisa. Sasa tunapigwaje humu isitoshe sisi ni watu wazima mwanangu. Yaani hapa kama vipi tupenye. Msingi mbio mwanangu, kama una mbio imekula kwako.
Tatizo mlangoni kwenyewe pale kashaka yule ostazati. Sasa tutapitia mlango gani mwanangu?
Hivi kumbe mwanangu wewe ni chapati ya Kihindi yenye mabonde mabonde kama ramani ya Afrika. Yaani inakuwaje anakushinda mwanamke? Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa sisi tukifika pale tunamsukuma tu, akigoma tunambonda. Anakushindaje mwanamke mjomba?
Mimi nilikuwa nakusikiliza wewe jemedali langu. Kwa kuwa ushaamua tushepe, tuchachuke. Tukisema tukae hapa wajomba atatukuta, maana ameenda kuchukua bakola. Inakuwaje watu wazima tubutuliwe? Na yule demu aliyokaa mlangoni pale hawezi kutushinda shishi. Mimi simwogopi mwanamke wala nini. Tutoke.
Oya ustazati, unatupisha utupishi?
Nishasema siwapishi, kwani wewe unisikia au unasikilizia kwenye kishundu? Unataka uende wapi? Nishasema siwapishi.
Yaani wewe nahisi na kipembe mnato kinakusumbua kwenye kishundu. Yaani wewe nahisi utujui si vizuri. Nakuuliza tena Bishosti, unatupisha utupishi? Yaani toa jibu moja linaloeleweka.
Yaani wewe navyoongea kwani unisikia au unasikilizia kwenye kipembe mnato? Nishakwambia sipishi. Amua chochote unachoweza kufanya. Wewe si mwanaume, sipishi. Si mnajifanya mnafuturu kwenye nyumba za watu afu kufunga mfungi. Si ndio tabia zenu? Hebu subirini wanaume wenzenu waje waonyeshe. Siwapishi.
Oya Kitoi, mtembezee dozi. Anakushindaje ostazati? Mkande kama vipi? Wajomba ameenda kuchukua bakola, wasije akatukuta hapa akatutembezea na shie.
Oya ustazati, unatupisha utupishi?
Kichwa changu, tumbo jamani, mtaniua.
Unatupisha utupishi?
Napisha. Aya, napisha. Mme wangu, unajua vijana wameniumiza. Wamenipiga kwenye kichwa, mwingine kanipiga ngumi ya tumbo. Yaani hapa mwili wangu wote nausikia homa.
Pole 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 mke wangu, nyamanza. Sio kwa migumi ile. Wamekupiga kama wanaua nyoka. Nimesikia ti, nikasikia tu, mara nikaona unalia mke wangu. Kiukweli hizi ni dharau. Yaani mtu ananipigaje mke wangu mbele ya macho yangu, alafu isitoshe ni nyumbani kwangu? Haiwezekani, lazima niwafunze adabu wale vijana. Sema kwao sijui wanaishi wapi. Yaani ningefahamu wanapoishi, ningewapeleka hata polisi.
Mi napafahamu mme wangu, tena hasa yule mwenye pua kama bomba la choo, yule mwenye vindevu viwili, anapokaa napafahamu. Anakaa kule juu sokoni napoendaga kununuaga vitu vya futari, namuonaga kabisa mama yake. Kama vipi, jiandae twende mme wangu.
Basi twende mke wangu.
Mme wangu, hivi zile kelele za jana zoko wanapiga usiku, kulikuwa kuna nini kwani?
Kuna vijana walikuja hapa nyumbani wanajifanya wao ni wanapiga kula kula daku. Kumbe ni wezi tu wale. Na ninahisi ndio wale wale wanaoibaga kuku wangu. Wanatuvizia tu tukilala, wanaibuka, wanavunja banda la kuku langu, wanaiba wale kuku. Nimewashtukia jana. Kila siku kuku wanapungua, afu nikiangalia shida nini sijui mwizi ni nani. Jana wamekuja hapa, wameanza kuimba imba nyimbo za ajabu ndo nikawashtukia. Mmoja akajichora tatu mikononi, afu amevaa kibukta, na mwingine ana kibukta afu juu kavaa kikofia. Nikawauliza baadhi ya maswali matatu wakashinda hata kujibu. Wale ndio wezi wa kuku. Nilivyowapigia kelele mbona walikimbia, wakashinda kukaa na kujitetea. Na kiukweli wale wana Mungu wana bahati sana. Yaani raia walivyofika pale wakawa washakimbia. Sema kuna mmoja alirushiwa jiwe la kichwa, sijui alikwepa yule, atajua mwenyewe akafe mbele huko.
Mme wangu, kumbe walikuja wezi. Alafu hayo mambo yako ya kujifanya kama shujaa, ya kujitia kimbelembele, ipo siku yatakukuta mabalaa. Mimi nakwambia mme wangu.
Ila sema tuachane nayo mme wangu. Mme wangu mimi nilikuwa natoka kidogo, nilikuwa nataka nielekee sokoni kununua futari ya miogo. Unajua muda wa kufuturu nakaribia, na ukizingatia sijaandaa chochote cha kufuturu. Kwa hiyo ngoja niende zangu sokoni nikanunue miogo ya futari. Nitakukuta basi mme wangu.
Sawa, hamna shida mke wangu katika hilo. Ila kuwa makini sana huko barabarani. Maana kuna vijana wanaweza kukufuata wakaanza kukushobokea shobokea. Mimi nina wivu mke wangu. Nakupenda ujue, uwe makini huko njiani, sawa?
Yaani mme wangu, nilikuwa sijui kama bado una hisia na mimi. Maana siku zote najifanya upo ngangali, haujali chochote kuhusu mimi. Kumbe bado unanipenda. Ila acha wivu bwana na wewe. Mimi naenda kununua futari ya miogo kisha narudi. Na hakuna kijana yeyote atanifuata. Maana ukizingatia hii ni Ramadhani. Muone na acha wivu.
Ndio nishakwambia mke wangu, uwe makini huko barabarani. Maana kuna vijana wengine hata hawajali kama Ramadhani au sio Ramadhani. Wakichachuka tu wanafuata hadi mke wa mtu. Mimi nina wivu hivyo. Sitaki baadaye uje uniambie nimekukuta na kijana umesimama naye afu uje uniambie eti oh, shetani alinipitia. Shetani Ramadhani. Mashetani wote wanafungiwa. Shetani utakuwa wewe. Ndio nakwambia hivyo, uwe makini.
Jamani, nimekuelewa mme wangu. Hamna shida katika hilo.
Aishe, mwanangu wewe muuaji. Sio kwa mgumi yule uliompiga yule mwanamke. Amelia kama ng'ombe, nimesikia ng'oo. Ulikuwa unamuua yule. Ila naye kaataka. Sisi watu tunataka kupita, watu tupenye, tuchachuke. Yeye anang'ang'ania mlangoni ili iweje. Kwa hiyo alikuwa anataka enjoy sisi watu wazima tunavyobutuliwa.
Yaani yule akili ana. Wewe unaona kabisa tu tushachanganyikiwa. Akili zetu zipo overless kama zimechanganyika na mavi. Alafu naye anataka tuzuie mlangoni vidume viwili, vibaba vyenye vitunza mbegu chini ya suruali. Kila rahisi rahisi tu atuzuie. Wewe unachukulia poni. Na ule mgumi ule sijakaza sana mkono. Ningekaza mkono ningemtoa kizazi nakwambia. Siku nyingine ndo atajifunza mwanangu. Bora nilivyomfanyia vile mwanangu. Akituona popote tuogope. Alafu na yule mzee mwanangu Bakari Nondo Kibwegile yule. Yaani kila tunapoenda natufuma mwanangu. Sasa hapa sisi tutaenda kufuturu wapi? Yaani hata sielewi.
Hata mimi mwenyewe sielewi tunaenda kufuturu wapi. Na ukizingatia muda unazidi kwenda. Sasa hivi watu wataanza kufuturu. Sasa na wewe mwanangu ilikuwaje pale ukaambia eti kutoka ulivyokula miogo asubuhi haujala tena? Sasa uone kama umejaribia, kumbe mjomba hujafunga.
Mi nimefunga. Sema ile miogo sikula mingi, nilikula miwili tu. Alafu mwanangu mimi mchana pia sikula. Kwa hiyo nimejikaza sana. Alafu zile sauti zao zilikuwa wanaongea pale mimi zilikuwa zinanichanganya. Yaani nilikuwa nahisi kabisa nachanganyikiwa na kuwa chizi kichaa mwanangu. Na ndio maana ikabidi mimi niwaelekeze kama kuna msosi watuletee tule. So wanatupigia kelele, mimi nilikuwa nachanganyikiwa pale. Oya mwanangu, yaani hapa kishanuka pa kufuturu hata hakuna. Sema kurudisha mpira kwa golikipa sio kosa. Maji yameshazidi unga mwanangu. Sikia kama vipi tutoke mtaani kwetu. Tutakachokuta chochote tutakula mwanangu. Yaani mimi njaa inaniuma. Mimi mwenzio toka nilipokula miogo asubuhi sijala hadi sasa hivi. Tumbo linaniuma afu muda wa kufuturu. Kama vipi tutoke mtaani kwetu tukale, alafu tutageuka. Kwani kurudisha mpira kwa golikipa ni kosa? Sio kosa mwanangu, maji yashazidi unga. Kama vipi tutoke mwanangu.
Baridi hamna noma. Kikubwa tu chakula kiingie tumboni mjomba. Kama bibi tuamshe huko mtaani kwenu. Tukakinde mshoshe, tukimalisha tunaamsha.
God have mercy upon us.